Alafu kuna mtu kakaete anakuambia Simba atakuwa bingwa. Ngoa baby, abebi, abebi. Kwa njia hizi hawezi kubeba ubingwa Simba. Watu wanakuambia eti wewe mchungaji wa fariji, nitawafariji uongo. Yanga wanacheza na akili, wana mahesabu makali. Timu iwe nzuri iwe mbovu ni hesabu tu. Na hesabu hizi zinawafanikisha. Hata mwaka jana si hesabu tu. Mwaka jana wamecheza na hesabu na wamefanikiwa kubeba ubingwa. Mwaka juzi je, si hesabu? Kwa sababu kumbuka Yanga mwaka jana kikosi chao cha kawaida. Yanga mwaka juzi kikosi kikali, Yanga mwaka juzi ile na ile Yanga ilikuwa kikosi kikali. Hii miaka miwili Yanga ni ya kawaida kuliko Simba, ina afadhali. Kama mwaka huu Simba ndio yuko vizuri kwa Yanga. Lakini hesabu unachezeje?
Tumeona wazee wameweka kikao, wazee wa Simba.
Anakija hapa anacheka, anakuambia sio point, anacheka. Anacheka. Haya, ile mechi na eti washabiki wa Simba eti wanasema tunaonewa. Sasa ukionewa, sasa duniani haki iko mbinguni. Duniani hakuna nini? Hakuna. Eti anasema tunaonewa. Sasa tufanyeje sisi? Unalalamika unaonewa na nani? Chukua action kwamba mechi hii hatuchezi, ligi hatuchezi tena mpaka ili ishe. Kwa sababu hata ukicheza siwezi kuchukua ubingwa.
Kwa dawa hiyo.
Hata live referee anakuja kuchezesha mechi yote. Kwanza angalia. Kwanza mechi zote sasa hivi atacheza fair kwa sababu hesabu zishakamilika. Ah, hujanielewa. Hesabu ishakamilika.
Marefari watakaa sawa.
Fair, atacheza fair, sasa hesabu ishakamilika.
Sisi bado hamjakutana Yanga, na bado hamjakutana Yanga.
Yanga mkutana hiyo mechi mnaenda sare.
Azam bado hajakutana Yanga.
Nakwambia hivi, yeye Azam anakufa. Umeona bwana, kwa hesabu za Yanga, Azam anakufa na mechi inayofuata ya Simba na Yanga inaenda sare na Yanga bingwa. Hiyo ndio Yanga da Afrika.
Wewe ushauri wako ulitaka
Unajua mimi nimefanya tathmini. Tathmini yangu ilikuwa vipi? Nikasema hiyo mechi inayofuata ya Yanga hii iliyopita hii. Ndio maana watu nikamwambia Simba tukishinda ile mechi na Yanga, Simba bingwa.
kama mngeshinda
Ile mechi na Yanga tutanyang'anywa pointi 2 tukapata moja.
mechi ile
Ile ndio tunyang'anywa. Nikamwambia hii ya juzi, hii mechi tusiposhinda tukitoa sare Yanga bingwa na Azam.
na Azam,
Na kweli tumenyimwa ushindi ya sasa ubingwa unabebeje? Anakuambia ubingwa unabebeje? Simba ashinde zote ngenge, mechi Yanga iwe sare. Yanga si bingwa tena. Sasa hizi hesabu ndo ambazo tunazikosea miaka yote, Yanga anabeba ubingwa mfululizo. La muhimu na la maana. Mimi nilikuwa nafikiri hamna haja kucheza ligi.
Simba au wote.
Simba hamna kucheza ligi. Ni tukitoke tu kwa sababu Yanga si bingwa.
Basi mtawapa watu point bure.
Wachukue sasa, hata kama ukicheza Yanga si bingwa. Bado hujanielewa ndugu yangu. Hata ucheze Yanga bado bingwa.
Mbona mapema hivi?
Hujanielewa, mimi naonaga mapema, wewe usifikirie mpaka dakika ya mwisho. Dakika za mwisho ni mahesabu, unapiga mahesabu. Biashara ni asubuhi.
Watakuelewa wenzako.
Sasa basi tuseme hivi, Simba bingwa.
Simba mimi.
Ndio maana unajidanganya wewe mwenyewe.
Sigari. Eh?
Ujue nikizungumza hivi mtu anaona kama mimi mwehu.